Ni tawi la Yanga Airport Dodoma wakiwasili makao makuu ya nchi baada ya kwenda kuifuata furaha katika jiji la Arusha. Ilikuwa ni katika dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha, mchezo wa fainali Azam Sports Federation Cup. Mabao 3-3 katika dakika 120, zilikuwa ni penalti 4 kwa Young Africans, ikikwamishwa kimiani ya mwisho na Khalid Aucho, wakati huo Coastal Union akipata moja. Hiyo ndio ikawa tamati ya safari ya Coastal Union katika fainali ya hapo jana, fainali ya kihistoria, fainali ambayo katika nchi ya Tanzania inawezekana pia na duniani kwa ujumla wake imeteka taswira kubwa kulingana na namna ambavyo mchezo ulivyokuwa. Ilitazamwa Yanga wana nafasi kubwa ya kuchukua na ndio ikawa hivyo wakachukua, lakini mazingira waliochukulia kombe ndio ambayo yamekuwa na taswira tofauti. Wako mashabiki wengi hapa ambao tunapata nafasi ya kuzungumza nao namna ambavyo hali ilivyokuwa mara baada ya jana kuwafunga Coastal Union.
Tunawafunga. Yes.
Mchezo huo kwanza umeupokeaje kwanza kwamba mnakutana nao baada ya Coastal Union jana kupotea?
Kwanza naitwa Leika Jimbwa, naibu katibu wa tawi la Airport Dodoma. Of course, yani kwa jana nilikuwa na tempo ya hali ya juu, yani kwanza niliishiwa pozi. Sijawajua ni kama wale Coast ndio Coast, yani wale ambao kama wangecheza ligi kuu wasingekuwa na mashaka ya kushuka daraja. Kwamba tujifunze, yani vilabu vyote zote tujifunze kwamba msipanie eti kwamba kwa sababu unacheza na Yanga au unacheza na Simba ndio unakuja kupania mechi.
Jana si ilikuwa fainali, maana yake walikuwa wanachukua kombe pale.
I don't know. Hata sawa.
Unajua mechi ya jana sio mechi ya pointi 3.
Wangeanza toka mwanzo wapanie wasingekuwa na mashaka kushuka daraja na wako tayari. Of course walitugia pressure, lakini timu kubwa ikashinda. Yaani timu kubwa ikashinda.
Lakini jana Coastal walitoa upinzani mkali kweli kweli.
Yani katika fainali zote za FA, fainali zote za FA hakuna fainali ambayo itaandika historia kama fainali ya jana. Tulilala sisi, yani tulikuwa tumechanganyikiwa. Hakuna fainali ambayo itaandika historia kama fainali ya jana, hakuna, haitatokea. Nampongeza sana yule dogo nani anaitwa Sopu. Nampongeza sana dogo. Yule dogo anataka tuharibie siku Arusha. Ila anampongeza sana, ila acheze mechi zote kama alivyocheza mechi na Yanga. So angalie mechi ya Yanga ndio akacheza vile akapata umaarufu. Na mechi zote za Coast zingine anatakiwa acheze kama alivyocheza mechi na Yanga.
Na kwa yeye ndo amekuwa mfungaji bora pia wa mashindano haya.
Ya.
Performance yake namna alivyokuwa bora.
Iko vizuri.
Yuko vizuri.
Amecheza vizuri na dogo yuko vizuri na amefunga magoli mazuri. Yaani hakuna mjadala.
Kwa fainali hii inaweza tukasema ijengewe sanamu.
Yaani finali yule dogo anatakiwa ajengewe sanamu, of course. Yaani zaidi ya kumgia mpira wa jana, wanatakiwa mgie na kitu kingine cha ziada. Yule dogo anataka tuvue nguo, anataka tuumbue kaka zake. Dogo jana alikuwa yuko vizuri na alikuwa yuko katika, yani alikuwa yuko vizuri of course. Na
Yanga jana ilikuwa fainali yenu ya tatu. Mliwafunga Azam 3-1, msimu uliopita mmefungwa na Simba bao 1-0, jana mmeshinda. Ukiangalia mlicheza na Azam, mmecheza na Simba. Lakini ukilinganisha hizo fainali, naamini ya jana imezidi zote hizo.
yani finali usema kweli kutoka moyoni. Nawapongeza sana Coastal Union. Hakuna finali ya FA, big finali ya FA zaidi ya Yanga na Coastal Union, na sidhani kama itatokea. Ni fainali ambayo ilikuwa na ushindani mmoja mkubwa sana, ilituweka sisi katika masharti magumu, na pamoja hatujaichukulia poa, lakini ni fainali ambayo imetuumiza vichwa vya kutosha, ambayo mpaka tunatoka uwanjani mpaka zile penalti tunashinda, tunashangilia mpaka leo hii tunapita mitaani, tunaingia Dodoma tunashangilia, lakini hakuna fainali ambayo haitasaulika katika fainali za FA zaidi Yanga na Coast. Coast walicheza vizuri na walikuwa kwa vizuri, na of course mapenzi ya Mungu Yanga tukaibuka ubingwa, lakini na imani jana Coast alikuwa anaibuka ubingwa, walipania na walijipanga. Kwa hiyo naomba ushauri, natoa ushauri kwa vilabu vingine vyote, msio mnakamia tu mechi za Simba na Yanga, ili ligi yetu iendelee kuwa bora, kwamba mechi yote mnakutana nayo zote lazima iwe fainali.
Ili ligi yetu ikue. Sio uje leo mimi nilikuwa simjui anaitwa nani? Soka si soko.
Sopu.
Sopu. Mimi nilikuwa simjui Sopu.
Soka anaita sifa ndogo ndogo.
Lakini leo Sopu ndo amekuwa ametrend kwenye mitandao. Sopu, Sopu, Sopu ndo ametrend. Mimi nilikuwa simjui. Kwa hiyo naomba timu zote tunapoanza ligi mpya, yani kwamba timu zote zinatakiwa zipanie michezo yoyote mwanzo mwisho. Sio subiri mechi ya Simba na Yanga ndio upanie. Ukutane na Dodoma Jiji, ukutane na Azam, ukutane na nani, yani lazima mechi hii mpira wetu uendelee kukua. Tunashukuru sana. Jana na imani tulikuwa tugeuze usiku ule ule, lakini tunashukuru sana. Tumeenda mkwaju penalti, tumeshinda, tumechukua kombe na sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeingia salama Dodoma. Mungu ashukuriwe, tumefika salama, hatuna tatizo lolote. Inshallah tumemaliza ligi, tukutane ligi mpya.